Wote waliokusanyika hapa katika maonyesho haya, kilele cha maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwanza napenda nijitambulishe tu. Najua mnanifahamu, lakini kuna mengine ambayo na hakika hata wewe Waziri Mkuu hufahamu, inawezekana hata waziri wa kilimo hafahamu. Mimi miaka kadhaa iliyopita nikiwa naibu waziri wa kilimo, wakati huo kilimo ni pamoja na mifugo na kila kitu, ndiye niliyeshawishi na kumshauri waziri wangu kwamba tuanzishe maonyesho ya kilimo. Kwa hiyo maonyesho haya kwa kweli nafarijika sana kwamba nilihusika katika kuyaanzisha, na waziri wangu wakati huo marehemu Jackson Makweta akanipa kazi ya kuyaanzisha, kuyasimamia mpaka yafanikiwe, na ndio nashukuru sana mpaka leo bado yanaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu jambo moja. Kama ilivyo kawaida, kwa mfano kwa sikukuu ya wafanyakazi, serikali huwa inapata yale ambayo wafanyakazi wanayo. Sasa kuna kitu hapa Waziri Mkuu kimekosekana. Hujapata taarifa ya wakulima wa kawaida, hujapata taarifa ya wafugaji wa kawaida, hujapata taarifa ya wavuvi wa kawaida. Umepata taarifa ya mawaziri wako. Hata mimi nilipokuwa waziri enzi hizo, waziri mkuu wangu akiwepo, ningetoa taarifa hizo hizo ulizopewa leo. Kwa hiyo naomba Wizara ya Kilimo ianzishe chombo, kama TASO imekufa kwa sababu yoyote, basi ianzishe chombo ambacho siku kama leo sauti ambayo waziri mkuu unatakiwa uijibu itokane na wakulima na wafugaji na wavuvi wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa heshima ulionipa. Najua muda hauko, nilikuwa na mengi ya kushauri, lakini naona niishie tu hapo. Niseme tu bado kuna kazi kubwa katika kilimo, katika ufugaji, katika uvuvi. Nilimuuliza waziri wa kilimo, pamba tunazalisha kwa ekari kiasi gani? Akaniambia kilo 200. Ziko nchi zinazalisha kilo 2000, 4000. Hatuwezi, tunaweza wote tuko kwenye uchumi wa kati, lakini wako ambao watakuwa hawajaingia sawasawa. Kama kilimo hatutatoka hapo tulipo, na ndio sauti ya kilimo ya wakulima tungetaka kuisikia. Inawezekana wana mengi ya